Asante sana mtazamaji, karibu katika Darubini ya Kimataifa. Tumekuwepo katika mapumziko mafupi, lakini tumerejea wazima wazima. Hii leo niko naye mtaalamu wa maswala ya kidiplomasia Nicodemus Minde, na moja kwa moja tunazungumzia mambo mengi. Tuanze na kule Sudan ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka jamii ya kimataifa kuangazia swala la mapigano yanayoendelea nchini Sudan. Guterres ambaye yuko Nairobi amesikitikia kutofanikiwa kuzuia kwa vita kati ya majenerali wawili katika mzozo ambao ulianza kutokota mapema mwaka huu. Hebu tumsikize.
The fighting needs to stop, and to stop now. All parties must put the interests of the Sudanese people first, and that means peace, a return to civilian rule, allowing for the development of the country.
Minde, tunamuona pale mkuu wa Umoja wa Mataifa akizungumzia swala la hali ilivyozorota nchini Sudan, lakini kulikuwepo na nafasi ya mazungumzo hapo awali. Ni kwa nini jamii ya kimataifa haikuingilia kati moja kwa moja kuzuia watu zaidi ya 500 kufariki?
Nadhani ni hatua mbaya ambayo jumuiya ya kimataifa inaonekana kwamba ilifeli katika kuangazia zile warning za mapema kuhusiana na mzozo wa Sudan. Ikumbukwe kwamba mwaka 2019 tuliona kwamba kulikuwa kuna mapinduzi ya kijeshi ambayo yalifanyika na kulikuwa kuna jitihada za kutaka kuleta serikali ya kiraia na kuweka kama serikali ya mpito, lakini juhudi zote hizi zimefeli. Lakini tunaona kwamba sasa hivi majenerali hao wawili wameanza kulumbana na tukaona vita vimeanza kutokea na athari zake tunaziona kimataifa pamoja na kikanda, ambayo tunaona kwa mfano sasa hivi watu wengi wanaanza kufurushwa nchini Sudan na kupata nani. Kwa tunaona ni kwamba kuna tatizo kubwa la ki humanitarian ambayo zimetokea na hii inasababisha mzozo huu kutopata njia nzuri ya kusuluhishwa.
Kwa mtazamo wako, mataifa ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda na Tanzania, kwa mtazamo wako unahisi kwamba juhudi zao kuondoa raia wao na raia kutoka eneo hili zima la Afrika Mashariki limekuwa ni la haraka ama wameweza kujivuta?
Nadhani ni maslahi ya kila nchi ambayo inataka kulinda maslahi ya wananchi wake. Lakini mi nimependa juhudi ambazo zimetolewa na mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo nchi ya Sudan ya Kusini ambayo ni nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika, the East African Community, pamoja na tunaona kwamba ziara Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya, inaonyesha sehemu kubwa ya nchi ya Kenya katika kutatua mizozo ya kikanda.
Ndio.
Kwa hiyo licha kwamba mataifa mengi ya kigeni yalichukua hatua za haraka haraka kutoa wananchi wake katika miji tofauti tofauti ya Sudan, nadhani pia juhudi kubwa zimefanyika na mataifa ya ukanda huu ikiwemo Sudan ya Kusini kutaka kutatua mzozo huu. Tunaona sehemu ya Kenya pamoja na mataifa yenye nguvu kwa mfano Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya.
Na tukikamilisha swala hili la Sudan, unaangazia ni kipi kitahitajika kufanyika ndiposa hawa majenerali wawili Burhan na Dagalo kuketi chini na kusitisha mapigano na kukubalia kwamba serikali ambayo inaongozwa na raia kuweza kuwepo Sudan?
Nadhani juhudi za mataifa ya nje ikiwemo mataifa yenye nguvu, hasa mataifa kwa mfano Marekani, mataifa kama Uingereza, mataifa hata Urusi kwa kiasi kikubwa, na pia juhudi za Umoja wa Afrika AU ni muhimu sana katika kukaa na kutafuta suluhisho la ndani ili kuondokana na madhila ambayo yametokana na mzozo huu kati ya majenerali wawili.
Ndio.
Lakini pia juhudi ambazo zinatakiwa ni pia juhudi za kikanda, na katika juhudi zote hizi pia tuangazie masuala mazima ya kuangazia serikali ya mpito ambayo ni lazima irudi katika mikono ya kiraia na sio jeshi kama ilivyo kwa sasa.
Tukiondoka katika eneo la Sudan tuelekee nchini Rwanda ambapo maafisa huduma za dharura nchini humo wanaendeleza juhudi za uokoaji katika maeneo kadha ambapo mafuriko na maporomoko ya ardhi yanawafunika makazi ya watu. Kwa sasa idadi ya waliofariki kutokana na hali hiyo imefika watu 130 huku mvua kubwa ikinyesha katika eneo zima la Afrika Mashariki. Rais wa taifa hilo Paul Kagame amesema juhudi za uokoaji zinatekelezwa kwa ustadi ili kuzuia maafa zaidi, ikizingatiwa kuwa maeneo yaliyoathirika yako kwenye milima. Niliweza kuandaa taarifa hii hapo awali.
Wengi wa walioathirika na mafuriko nchini Rwanda wiki hii wamesalia kutazama tu, wasijue la kufanya. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki imesababisha maporomoko ya ardhi nchini humo. Kituo cha habari kinachomilikiwa na serikali ya Rwanda kimewatangazia raia nchini humo kuondoka kwenye maeneo yenye hatari na kutafuta hifadhi kwenye maeneo ambayo serikali imetangaza kuwa sehemu za kuwasitiri kwa sasa. Rais Kagame ameomboleza na jamii ambazo zimewapoteza wapendwa wao. Wengi wa waliofariki ni wakazi kwenye mikoa ya magharibi, kaskazini na kusini. Kituo cha Rwanda Broadcasting Agency kimetangaza kwamba watu 115 wamefariki kwenye mikoa ya magharibi na kaskazini ambako maji ya mafuriko yanazidi kufura. Mkoa wa magharibi unapakana na ziwa Kivu kwenye mpaka wa Rwanda na DRC. Majumba na mali ya watu yamesombwa na maji hayo ya mvua katika mji wa Rubavu. Eneo lingine kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambalo limeathirika sana na mafuriko ni Uganda, ambapo watu 6 wameripotiwa kufariki. Mwaka 2020 watu 65 walifariki nchini Rwanda, huku wengine 265 wakiangamia mwaka 2019 katika mafuriko nchini humo. Leila Mohamed, NTV.
Minde, hali ya anga inazidi kuathiri eneo hili la Afrika Mashariki. Hivi majuzi tuliweza kushuhudia ukame mkali. Kwa sasa mafuriko yanaleta maafa. Kunani?
Nadhani ni athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla, lakini pia tukiangalia kwamba eneo hili la Rwanda ni eneo ambalo lina milima mingi pamoja na mabonde, na nadhani athari hii imetokana na mteremko wa ambayo imeathiriwa sana sana na maji kuwa mengi, na nadhani hata tumeona shirika la Msalaba Mwekundu wametoa athari kwamba mvua hizi zitaendelea kunyesha, na nadhani zitaendelea hata kwenye mataifa mengine Afrika Mashariki.
Kuna milima?
Kwa mfano hata kwenye mpaka wa Rwanda, yani nchi ya Uganda, upande wa mashariki pia wamepata mafuriko hayo. Kwa hiyo tunaona ni mwendelezo wa mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri dunia kwa ujumla. Ndio.
Kabla ya kukamilisha mazungumzo haya, tuzungumzie swala ambalo wengi wanatazamia wikendi hii, ifikapo Mei 6, Mfalme Charles wa tatu, sijui niseme atavikwa taji katika sherehe ya kufana ambayo itahusisha maswala ya kidini na kisheria. Wengi wanatazamia swala hili vipi? Manake sisi tukizaliwa tulijua tu Malkia Elizabeth wa pili, lakini kwa sasa kizazi kijacho kitamtambua Charles wa tatu.
Nadhani hii ni tamaduni ambayo ipo katika jamii ama nchi ya Uingereza ambayo wameongozwa na kiufalme tangia karne na karne, na nadhani hafla hii ya Jumamosi ya kumtawadha King Charles, Mfalme Charles watatu kuwa mfalme wa Uingereza pamoja na nchi ambazo ni za Commonwealth, nadhani ni jambo ambalo linaonekana ni la kitamaduni ambalo linaongozwa pia na mambo ya kidini. Ukumbuke kwamba mfalme wa Uingereza pia ni kiongozi wa kanisa la Kianglikana, ni kanisa la Uingereza.
La Kianglikana.
Kwani inaonekana ni hafla ambayo kidogo ni ya kitamaduni ambayo imezoeleka sana na watu wa Uingereza.
Ndio.
Kuna watu ambao wanapuuzia hafla hii, lakini mimi naona kwa
Kutokana na hali ya jamii hiyo, familia hiyo kusuasua kidogo.
ndio, lakini tusisahau kwamba ufalme na mambo yanayotokana na mambo hayo ni muhimu sana katika jamii ya Uingereza. Kwa hiyo ni hafla ambayo inatazamiwa kwa hali na mali ifikapo Jumamosi.
Asante sana. Ni Nicodemus Minde. Kila tunapoketi naye muda unakuwa hautoshi, ila tunakamilisha hapo taarifa za Darubini Kimataifa. Yanakamilika kwa sasa. Wiki ijayo kutana nasi tena katika mazungumzo haya. Kwa sasa NTV ya Dhuhuri inaenda kwa mapumziko mafupi. Itakaporejea basi Lofty Matambo na Yoshua Makoro watakuletea taarifa zaidi.